Namba 5, kitu kingine kinachoharibu akiba zetu ni ubinafsi na kutowasaidia wahitaji. Biblia inasema hiyo inaharibu akiba yako. Ubinafsi na kutowasaidia wahitaji inaharibu akiba yako. Ubinafsi na kuwafumbia mkono wako wahitaji au kutowasaidia wahitaji. Wahitaji gani? Ni wale ambao Mungu anakuletea, ambao wanakuhitaji wasaidie. Ukiwa mbinafsi na kuwafumbia mkono, inaharibu akiba yako. Mithali 11:24. Hebu angalia pale. Kuna atawanyaye. Atawanyaye maana yake ni mtu anayetoa, mkarimu. You understand eh? Kuna mtu atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye, yule mnyimivu. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea nini? Uhitaji. So Biblia inasema kuna mtu ambaye hatoi, hamwangalii mhitaji. Always anakuwa hana kitu, anaishiwa. Maana yake neno uelekea uhitaji, maana yake vitaisha mpaka hafike eneo hana kitu. Neno uelekea uhitaji maana yake alikuwa nacho, lakini kwa sababu ya kutokunjulia mikono wahitaji, Biblia inasema kuna siku moja ataelekea nini? Uhitaji, maana yake hana kitu. Kwa lugha nyingine mbaya ambayo sio nzuri kwa wengi, maana yake atakuja siku moja kuwa ombaomba kama hao. Atakuja kuwa mhitaji. Sio kila mtu anaombaomba hapa alikuwaga hivyo, alikuwaga na hela ila mkono wake. Kwa hivyo anasema yupo anayetoa, anatoa, anatoa, Mungu atamuongezea. Na ndio maana kanisani siku ukianza kuingiwa na spirit kwamba usitoe sana, you are in big problem. It's a devil talking to you. That's not the spirit of God. Kwa sababu shetani anajua kadri unavyokunja mkono, one day unaukunja mkono, utashangaa hata ulichokunja mkononi hakipo. Biblia inasema unageuka kuwa mhitaji ghafla. So hii inawafanya watu wasiwe na kitu cha kuweka akiba. Kumbuka tunaangalia kukosa kitu cha kuweka akiba au akiba ipo afu inaharibiwa. Hii inahusu watu ambao hawawezi kupata kitu cha kuweka akiba. Wanajikuta wamekuwa empty, wanajikuta wamekuwa watupu. Mbaya zaidi wanakuwa na wao omba omba wahitaji. Biblia inatoa sababu walikuwa hawakunjulii wahitaji mikono yao. Hawatoi. Hapo hapo angalia andiko jingine. Mithali 19:17. Maandiko yanasema hamhurumiaye masikini humkopesha Bwana. Neno humkopesha Bwana maana yake anakuwa ame-invest, anakuwa ame-save, amefanya saving kwa Bwana. Naye atamlipa kwa tendo lake jema. Swali, asiyehurumia maskini na wasemhurumia maskini. Biblia inasema kuna ukitaka kuweka akiba nzuri, tena unaiweka kwa Bwana. Ndio ile iwe jiwekeni hazina yenu mbinguni, ndio hiyo hapo. Biblia inasema mhurumie nani? Masikini. Ukimhurumia masikini, sio kwamba umepoteza. Biblia inasema kwa Mungu unamdai mkopo. Na unajua mkopo unakujaga na interest. So watu wanaoishiwa akiba au watu wanaokosa akiba mara nyingi wenye mivu. Ukigundua rohoni mwako, na ngoja nikwambie hakuna mtu yeyote ambaye haongeleshwi na Mungu. Mimi nakataga hiyo. Unasikia kabisa sauti nakwambia hebu msaidie yule mama, afu nakaza. Shindwa. Very simple, Holy Spirit is talking to you. Can you go and meet that man? Can you give that man 20,000? Pepo ila chuma ulete, pepo la chuma ulete. Ngoja siku moja. Siku moja fanya hivi. Uwe na kawaida kwenda kwa wale wahitaji, yaani wale wahitaji wa kweli kweli. Wale wahitaji, kuna watu majumbani wanakaga majumbani, wanasubiri labda jirani ndo mnanielewa? Unakuta mtu ni mgonjwa yuko mwenyewe, anasubiri labda jirani amepita ndo amekula. Nenda tembelea watu afu ghafla mwambie nakupatia hela sio nyingi, 20,000. Sikia maneno anaongea, utalia. Maneno atakayoongea kwa ile 20,000 ambayo kwako 20,000. Sijasema 200,000, 20,000. Nenda umpe, sikia maneno atakayoongea, utajihukumu usiku huo utalala. Kwa maana anasema anayempa maskini mhitaji anakopesha, maana yake anahifadhi hela yake wapi? Kwa Bwana. Na anayemnyima maana yake anaondolewa fungu lake. Ndio maana yake. Na ndio Biblia inasema katika ile mithali ya kwanza inasema kuna siku moja atajikuta na yeye nani? Ni mhitaji. Inua mkono unasema, Mungu, siwezi kusaidia wahitaji wote, lakini nina uhakika kuna wahitaji unawaletaga kwangu na moyo wangu huo unasikia. I can easily discern that God has sent this woman for me to help that woman. I can easily discern God has sent me in this office to help the poor.
I can easily discern. God has sent me to this street to help the poor. I can easily discern. God sent me to this church to help somebody. Kila nikipata hii hali ndani ya moyo wangu, naomba moyo wangu usiwe mzito. Kuna wakati ambapo unasikia kabisa na. Ongea na yule pale. Hivi ulisema ulifukuzwa shule ni shilingi ngapi? Unasikia kabisa sauti na kuambia ukamuuliza kitu, unasema, hata nitajia hela nyingi. Unakuta ni hela ndogo kabisa na unayo. Mungu anasema kisha kufanyia hivyo mara chache, mara kadhaa, akadhaa, kuna siku utakuwa na wewe mhitaji. Na mbaya zaidi ukiwa mhitaji hakuna atakaye kuona. Maana kitakachoharibu hata kile ulicho nacho, kitakachoharibu hata ile akiba ulionayo. Biblia inasema nini? Unyimivu. Namba 6. Kuna watu hawana akiba kwa sababu wanadharau kanuni ya kukusanya kidogo kidogo. Kuna watu hawana akiba wanadharau nini? Kanuni ya kukusanya kidogo kidogo. Hautaanza kuweka akiba siku ukiwa na vingi. Kanuni ya Biblia ya kuweka akiba ni kuanza kidogo kidogo. Ngoja niwasaidie, hata 10,000 iweke. Kanuni moja ya akiba inasema hivi: kila mapato unayopata, haijalishi uhitaji ulionao, weka akiba. Hii kanuni ni ngumu, lakini ni kanuni msaada. Narudia, kila mapato unayopata, haijalishi ukubwa wa mahitaji, usipeleke yote kwenye mahitaji. Hii ni kanuni moja ngumu ya akiba, lakini ukifaulu, maana yake hata 5,000, jitahidi hata 5 itoke. Hii itakujengea tabia mpaka kwenye system ya mwili wako ya kwamba siwezi kula yote. I can't spend everything. Itakukatalia, yani mwili wako utakataa, utakosa raha, utakosa raha. Mama, mama, hii 200,000, kataa, kataa, kataa. Lazima kuna hela inaenda mahali. Kati ya zile akaunti tatu, aidha kwenye upepo, aidha kwenye theluji, aidha kwenye bahari. Kataa, kataa. Hii kanuni inafanya watu wasio na akiba. Kwa nini? Hawazingatii kanuni ya kuweka kidogo kidogo. Wanataka aanze kubwa. Sio kwa akipata milioni 200 ndaweke. No, sio akipata milioni 50. Siku nimepata milioni 3. Kanuni hii ni kuwa na self discipline kwamba sitaila hela yote mpaka nikate akiba. Anza nao, anza leo leo uone. Tatizo mnakamatwa wapi? Ni pale ambapo unasema hii milioni 2 hapana, ngoja nitumie vile hivi, nitasubiri hela nyingine. From where? Aliye mwaminifu kwa kidogo, Biblia inasema atawekwa kuwa mwaminifu kwa yaliyo makubwa. Wewe Mungu amekupa milioni 4, hujaweka chochote. Unataka Mungu akupe bilioni? Ndio weke. Kanuni ya Biblia inakataa. Niweke hilo andiko. Hebu tusome wote kwenye screen. 1 2 3. Aliye maandiko yako very clear. Can you listen to me? Can you please listen? Can you borrow me your ears? Can you? Hawataki. Can you borrow me your ears? Listen to me. Ni kwamba kanuni ya Biblia iko hivi. Ukipewa milioni 1 ukashindwa kuiweka, ukawa mdhalimu, siku ukipewa bilioni 1 haitakaa. Hakuna mtu anayeanza kuweka hela kubwa, hayuko duniani. Ni kanuni ya Biblia. Rudisha andiko. Aliye mwaminifu katika lilo dogo sana. Dogo sana, ndio maana nikwambia hata kama ni 10,000. Kwako wewe unani akiba. Just do it. Acha izoee system ya mwili wako kwamba yes, nimetoa akiba. Na usiguse. Aliye mwaminifu katika hata lilo dogo sana huwa mwaminifu katika lilo kubwa. Maana yake Mungu anakuentrust kwa makubwa. Na aliye dhalimu katika lilo dogo huwa dhalimu katika lilo kubwa. Maana yake hata ukimpa kubwa atakuwa dhalimu. Ataignore lile kubwa, ata misuse. Now, twende nikupe andiko lenyewe sasa ambao utaelewa vizuri. Kanuni ya kuweka kidogo kidogo. Watu wengi hawana akiba kwa sababu hawazingatii kanuni ya kuweka kidogo kidogo. Mithali 13:11. Angalia, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka. Neno haraka tafsiri nyingine maana yake kukusanya vingi. Yaani hapo hapo haraka haraka uwe na mabilioni. Biblia inasema itapunguka. Bali yeye achumae kidogo kidogo atazidishiwa. That's biblical. So usikae hapo kwamba nitachuma haraka afu nitafanya hivi. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu. Biblia inasema no, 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 hicho kidogo tukione kwanza. Chuma kidogo hifadhi.
Chuma kidogo, hifadhi, alafu uone Mungu atakavyokuzidishia sasa. Kuzidisha maana yake nini? Kama ulikuwa unaweka 20, Mungu anakupandisha, unaanza kuweka 500,000. Ukiwa na discipline kwenye kuweka 500,000, Mungu anakupandisha milioni 4. La sivyo ukiyapata ghafla makubwa, Biblia inasema yatafanyaje? Yatapungua. Hiki ndio kinachoharibu akiba za watu. Unakuta mimi mtumishi wa Mungu, mimi bwana nilikuwa na milioni zangu 900 zikapunguka. Unajua kibiblia anajua there is a problem, huyu jamaa alikamata vitu ghafla. Kwa hiyo hata alichanganyikiwa. Hii kitu ukiweza kuizingatia, nashindwa nisisitizeje. Ukizingatia kwamba okay, imejitokeza kuna mapato nikayapata. Nataka akili yako kama vile ilivyo kwenye fungu la 10, tutaongelea mambo ya fungu la 10 huko, kwamba I'm not happy kwa sababu sijasonga fungu la 10. Nataka pia uanze kukosa la kwamba I'm not happy, I've not saved. Kanuni nyingine, jambo lingine ambalo linafanya either mtu akose kuweka akiba au akiwa na akiba itoweke, ni ujinga na kukosa akili ya maisha. Mithali 21:20. Kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima. Kuna nini? Nini maana hazina? Hazina ni akiba. Kuna akiba ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. So kinachofanya mtu awe na akiba ya thamani ni nini? Hekima, ufahamu, akili. Mpumbavu sasa. So hapa katika hili mwambie Mungu, naomba unisaidie kuwa na akili nzuri. So hili swala ni kama tusi, lakini wengi wasio na akiba akili ni mbovu. Nyanyua mkono. Hii ni rahisi. Shika kichwa chako. Sema Biblia inasema yule mwenye hekima huwa na hazina. Tafsiri nyingine, asiye na hekima hana hazina. Mungu nipe akili ya maisha. Nipe akili ya maisha. Kujua hii iende sehemu hii, hii itumike hivi, hii ni hifadhi, hii ibaki. Niondolee upumbavu na umbumbumbu wa maisha. Nakataa kuwa mjinga kimaisha. Nakataa kuwa mjinga kimaisha. Nakataa kuwa mpumbavu kimaisha. Kwa jina la Yesu. Sema amina. Mungu akupe hekima kuu. Mungu akupe hekima kuu. Ujinga ni pamoja na ulimbukeni. Unakuwa ulimbukeni wa maisha. Nao nyingine, namba ngapi? Namba 8. Kwa nini watu hawana akiba? Na inakuwaje ukipata akiba inatoweka? Uvivu na kukosa kutokufanya kazi. Kuna watu hamna chochote kwa sababu ni nini? Uvivu umekaa tu. Mithali 10:4-5. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Angalia. Eti watu wanavuna, jamaa amesinzia. Hebu tuangalie kwa language ya ukulima tu. Watu wanafanyaje? Jamaa amesinzia. Kwa tafsiri ya kusinzia maana yake yeye hakufanyaje? Hakulima. Yaani tafsiri rahisi kwamba watu wamelima, wanavuna, jamaa amelala, hajalima. Uvivu. Uvivu ni chanzo kikubwa kwa nini watu hawana salio. Uvivu wa kufanya kazi. Na mimi najiulizaga, huna kazi yote, haki ya kulala masaa mengi, nani anakupa? Nadhani na sisi, aidha wewe mzazi, baba au mama, tumekuwa so soft. Enzi zile za vijijini, mlikuwa tunaona wazazi wetu kama vile wana roho mbaya. Tulikuwa tunamwagiwa nini? Maji. Ni kama sort of roho mbaya, lakini walikuwa wanatufundisha maisha kwamba muda huu unalala iweje. Yaani wewe binti ulivyo hivyo, unalala hadi saa 4, saa 3, alafu ulilala saa 1 jioni. Alafu unataka uolewe na mtu. Uwe mama wa familia, wewe. Wewe ukawe mama wa familia wewe. Wewe kituko. Mbaya zaidi huna chochote. Hata kazi ya kusuka watu pale mtaani upate 100,000, 20,000, 50,000 huna. Unaamka saa 4, alafu kuna watu wanakuacha uamke saa 4. Wewe kituko. Alafu huyo ndo kaka tunaye kanisani, naye anataka kufanyaje? Kuoa. Unataka kuishi na mwanamke wa watu. Na ulivyo mtu wa ajabu, natafuta mwenye kazi. Wewe unayo. Unaona mwanaume huyu? Yaani wewe huyu sio kituko, huyu ni kintunge. Mwanaume ana kazi. Anaitwa tu chai tayari, ugali umeiva, kaamosi, kaamosi, ugali umeiva. Alafu huyu naye tunamkabidhi binti. Huyu binti ana shida.
Mimi ndo maana huwa nasemaga hizi send off zina mambo. Neno send off maana yake wazazi ni kama wanasema kateseke mwanangu. Imagine mnafanya send off mnamkabidhi Kaamosi. Kalala. Tamlangira. Huyu nasikia shetani ananifuatilia sana, shetani ananifuatilia sana, shetani ananifuatilia sana. Mchungaji ongeza maombi. Na sisi nao Mungu aturehemu. Tunakaa hapo, tunakaa vikao, tunaidhinisha. Unamchukua huyu kuwa mume wako halali, atakaye kutunza katika shida na raha. Ndio. Alafu mtu akipata shida sikia, mchungaji alisema shida na raha. Ngoja niongee jambo. Kila mtu angalie kiwango anachosinzia. Hivi wewe na umasikini wako unalalaga nini? Niwaulize hapa, kama uko hapa na unalala saa 4. Yaani jioni, unajua jioni inaanza saa 11 jioni. Saa 11, hebu sijui lakini saa 11 jioni, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, ambapo bado unatakiwa kama uangalie hali ya hewa watu. Umelala. Kuna baadhi ya television bado zinasoma taarifa ya habari. Yesu alienda kuomba na wanafunzi wake. Alipoomba usiku, Biblia akasema akakuta wamelemewa na usingizi. Akasema sasa hivi laleni. Vitabu vya theolojia inasema ilikuwa saa 9 usiku. Meaning Yesu alikuwa anafanyaga prayer analala saa 9. Alafu yeye ni mwanafunzi wake saa 1. Jesus. So haya mambo mnayoendekeza, alafu ukisikia I declare you will become a millionaire, I receive you. Mwambie mwenzako kiwango chako cha mafanikio kinaangaliwa pia kwa muda unaolala. Hivi kama matajiri hawalali, wewe unalala nini? Kwa raha zipi? That's why una kitu. Watu wana kazi 3 per day. Kuna watu wana kazi 3, nyingine anamaliza mpaka saa 6 usiku, kazi 3. Alafu anataka ulingane na mafanikio. Eti kisa tu unakuja kanisani kunena kwa lugha. Huwezi kuwafikia. Utakuwa vibarua wao kwa jina la Yesu aliye hai. Huwezi kumfikia mtu kama huyu. Mtu ana kazi 3. Mtu anamaliza kazi yake huku, anaenda kazi yake hii. Unakuta mfano madokta hapa mjini mnaojua. Dokta anaenda hospitali 5 per day. Dokta anaenda hospitali 4. Zikiwa chache 3. Daktari na kisomo chake alichokipata kwa miaka 7. Anatoka huku, anatoka huku. Na watu wanaokutana nao appointment ni wengi. Amekaa kwenye kiti. Unafikiri mgongo lazima ume tu. Lazima asikie maumivu, lakini amekaa. Anatafuta maisha. Amekaa na maisha. Alafu umekaa hapa in the name of Jesus. As long as I've entered the house of God, I am a billionaire. Let me tell you, sir, you are not a billionaire. You are going to be a crack. Na kutabiria utakuwa kibarua kwa jina la Yesu. Tarishi wa ofisi. Hebu cheki watu wanavyohangaika. Anamaliza kazi yake, anafunga ofisi saa 6 usiku. Ndaanza kudrive, kamaliza kutibu wagonjwa, kurudi nyumbani. Mpaka afike nyumbani aoge, analala saa 8, saa 11 ameingia kazini. Alafu anataka ukompete na mtu kama huyu. Acha kujidanganya, acha upumbavu. Uendi kokote. Saa 11 shaamka. Umemtangulia kusinzia, kulala, lakini yeye amekutangulia kuamka. Najua wengine ni wageni, umekuja kanisani leo. Na najua hii ndio injili ya mwisho ya mimi kukuhubiri. Kwa sababu unataka tu maombezi bila ukweli. Naomba nikupe send off kama ifuatavyo. Mungu wangu ninayemtumikia akuletee ndoto ya maneno yangu kila leo. Huko huko utakao kukua. Mimi nimeenda nategemea niombe. Sasa nikuombee ili ulale. Kweli, mbona mnatuchosha? Kwa hiyo nikuombee ulale saa 2. Geukia mwenzako mwambie swali moja na usimwambie, mwambie sitaki jibu. Unalaga saa ngapi na unaamka saa ngapi? Muulize. Siku moja nilikuwa nahubiri wachungaji. Nikawaambia wachungaji hivi, huyu Mungu hawezi kuwa upande wetu alafu tuwe na nguvu za kuwashinda wachawi. Mimi sijawahi kuona Mungu wa hivyo. Kwa sababu mchawi hapotezi muda kwenye usingizi. Sisi tumelala alafu tuwashinde wachawi. Hakuna kitu kama hicho. Mimi akija mhubiri akaniambia nimepiga wachawi alafu maisha yake ya kulala ni mengi, mimi namkatalia, ni muongo. Huu shuhuda ni wa uongo. Huyu mchungaji ni muongo. Kwa sababu huwezi kumshinda mtu ambaye kila leo yuko busy usiku mchana. Wapi? Wanalala masaa machache sana wachawi. Wanaenda kuongeza nguvu. Alafu umelala tangu jioni alafu unaniambia nimefanya maombi nimeshinda wachawi. Wewe ni muongo mkubwa sana pastor.
Yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika uzima wa milele. Unapambana na mchawi. Naongea nawe pia unaniangalia kwa njia ya mtandao. Unapambana na mchawi ambaye analala saa moja, wakati mwingine halali. Wewe unalala masaa zaidi ya 10, alafu unamshinda mchawi. Na kata huo ushuhuda ni wa uongo. So there is no any way unaweza kuinuka ukawa unafanikiwa kiuchumi kwa kulala sana. Rudisha andiko. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Watu wanavuna, wewe umelala. Watu wanafanya kazi, wewe umelala. Watu wanatoka shift hii, wanaenda shift hii, wewe umelala. Alafu wanataka uwe na hela na akiba. Kutoka wapi? Namba 9, kujiingiza katika madeni kiolela. Unapaswa kuchunga sana usijiingize kwenye madeni. Kujiingiza kwenye madeni kutakufanya usiwe na akiba, na hata kama ulikuwa nayo itaisha. Madeni ya holela ni adui wa akiba. Utakuwa unatembea na kadi za benki hazina kitu. Utaikomba akiba yote iliyopo. Mithali 22, 26 mpaka 27. Usiwe mmojawapo wa wao wawekao rehani au wao waliomdhamini kwa deni za watu. Kama una kitu cha kulipa, kwani akuondolee kitanda chako chini yako? Sasa siku hizi sio kitanda, siku hizi kwani wakuchukulie TV yako? Zamani kanuni ilikuwa ni kwamba ukishindwa kulipa wanachukua kitanda chako. Ilikuwa ni adhabu kubwa sana katika Agano la Kale, kwamba fulani kashindwa kulipa deni tuchukue kitanda. Siku hizi sio kitanda, wanakuja wanachukua makochi yote. Unashangaa kuna kirikui na paki. So madeni yanaondoa akiba yako, yanaondoa hata vitu ulivyovihifadhi ambavyo ungeviuza kesho vinachukuliwa. Wengi hapo mko hapo, wengine hapo mnasikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, vitu vyako vya kuchukuliwa kwa sababu ya madeni. Vitu ambavyo ungeviuza vingesaidia hata wanao, ukabaki huna akiba, huna kitu. Madeni yanaondoa sana uwezo wa kutunza akiba, hadi kitanda chako imagine kinaondolewa. Nimewahi kuona wanaingia nyumba moja, wanachukua hadi carpet za chini, wanachukua carpet, wanachukua friji, mpaka unajiuliza, yani mpaka friji, mpaka TV, deni halijaisha. Wanachukua hadi dressing table, wanapakia, deni bado. Na wanasema tumechukua hivi, imebaki milioni 30, jitahidi. Yaani nyumba imefagiwa, hela haijaisha, deni halijaisha. Sasa zamani Agano la Kale, mtu alikuwa akidaiwa sana, ili adhalilishwe, wanachukua kitanda anacholalia. Ilikuwa ni adhabu mbaya. Sasa mnalala wapi? Alafu mko wawili. Nyosha mkono sema, Mungu Baba nisaidie. Niepushe na kujiingiza kwenye madeni. Na nataka niwaambie ni madeni kweli kweli, watu wanajiingiza. Kuna karo fulani, aka nako ni ka spirit. Unahisi kukopa tu mpaka songesha. Wanatuma sio na wanashawishi. Messages zinashawishi. Kwa nini uhangaike? Si nini? Language tamu. Mimi sijawahi kuingilika. Kwa sababu siku kiingia, sisemi utalipa, ni ka spirit. Unataka kumtumia mtu asikie, usitume line hiyo. Subiri, nitakutumia namba nyingine. Baada ya dakika 5 nampigia. Sasa nimekutumia message, tuma kwa namba hii. Yaani mtu anaenda hadi kwa jirani, naomba watume hela kwako. Alafu nasikia nakupigia, bado niko kwa jirani. Unatuma? Ukituma kwenye namba yake. Ngoja niwaambie, si kwamba unakuwa na mahitaji sana, ni karoho. Alafu kakikuzoea akakuachi. Yaani kuna mtu hawezi kukaa bila kukopa. Na ni mikopo isiyo na manufaa. Kwa hivyo utakuwa na akiba yote. So anza kukataa vitu hivi vidogo vidogo ambavyo unavionaga ni vidogo vidogo. Maandiko yanasema kamateni mbwa wadogo wadogo wanaoharibu nini? Mizabibu. Hivi vitu vidogo vidogo unavyovidharau, umekopa huyu, umekopa huyu. Kuna mwingine ni rahisi, nikopesha 20,000. Unaweza kukopesha 200,000 hapo. Yaani anakopa kirahisi rahisi. Kopa mikopo yenye tija. Kukopa sio dhambi, deni ni dhambi. Na nishafundisha hili somo. Biblia inasema msidaiwe chochote na mtu isipokuwa mdaiwe upendo tu. Mkopo sio dhambi, ila deni ni dhambi. Ni tofauti ya mkopo na deni ni kwamba unapotakiwa kulipa kwa muda fulani alafu ukashindwa kulipa kutokana na muda, inageuka sio mkopo tena, inaitwa deni. Let me give you a good example. Unapokuwa umepewa hela hata kama ni milioni mfano 60, alafu mmewekeana hii milioni 60 utailipa mwakani kwa masharti yote yale, utaanza kuilipa nini mwakani. Hapa katikati ukikutana na yule mtu mnasalimiana vizuri sana. Why? Kwa sababu mkopo hauna nini? Hukumu.
Unatakiwa ulipe 60,000 mwakani mwezi wa 4. Na mtu amekukopesha sasa hivi, ukikutana naye mwezi wa 12 huwezi kumkimbia. Wala roho haishtuki. Ila ikishafika ule mwezi unaanza kusikia hatia. Kwa nini? Haitwi mkopo tena, kwa nini? Deni. Na mkopo sio dhambi kwa sababu Mungu naye anakopa. Kwa sababu amesema amhurumie masikini amkopesha Mungu aliye mbinguni. Kwa Mungu naye anakopa kwetu. Biblia inasema naye atamlipa kwa tendo lake jema. Tofauti yako na Mungu, Mungu analipa. Na unachozungumza ni kujiingiza kwenye vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ajabu, unajiingiza vitu vya ajabu ajabu. Unakopa kununua kitenge. Unakopa kununua gauni. Hebu angalia vitu. Unakopa kununua TV. Wenzako wanakopa kuinvest. Faida unayoipata wanalipa mkopo. Wewe unalipa kwa kipi? Kazi yako sasa ni kukopa hapa na kuhamisha hapa. Kuta mtu ana madeni 10, anakopa wewe, analipa huyu ili atulie. Anahama, anamkopa huyu, anamlipa huyu ambaye ameanza kupiga kelele. Siku moja anajichanganya, mtu anakuambia naomba unipe hela yangu. Nikupeje wewe bado hela yenyewe umenipa wiki iliyopita. Anasahau sio huyu wa wiki iliyopita. Kumbe huyu ni ana miaka miwili. Kasahau maana ni wengi. Hizi tabia utajikuta hela inatoka, hela inatoka, hela inatoka, inakuzalia riba, riba za ajabu, huwezi kuweka akiba. Kataa hiyo roho. Sema kwa jina la Yesu. Roho inayonifuata ya kunishawishi kukopa kopa ovyo na kuingia kwenye madeni, na ikatai roho hii kiu ya kukopa kopa, toka kwa jina Yesu. Nipe kiasi e Mungu na kujizuia. Nipe kiasi e Mungu na kujizuia katika jina la Yesu. Do not be one who shakes hand in pledge or puts up security for debts. If you lack the means to pay, ukikosa namna ya kulipa, sikiliza sasa, your very bed will be snatched from under you. Hebu sikiliza. Ukikosa means ya kulipa, meaning deni inaweza kutengenezea ufike mahali ukose means ya kulipa. It's a spirit. Baadhi ya maandiko ya Biblia yanaonyesha kuna kipindi walikuwa wanakuja wanachukua kila kitu ya nyumba na wanachukua watoto wako wakae watumwa. Imagine. So kinachowafanya watu wengi leo wanasalio ni nini? Kujiingiza kwenye madeni ya kiolela holela. Tunafikia mwisho. Nyingine, fake life, maisha ya kuigiza. Now, tatizo la maisha ya kuigiza iko hivi, especially sasa hivi kwenye social media. Unapokuwa unaigiza maisha ya viwango fulani, kuna kipindi itakulazimu hata ukope hela ili uende na haya maisha. Kwa sababu hutaki watu wakushtukie kwamba hauko vile. Unajiweka kwenye life ambalo anakuja mtu wa status yako. Si umeweka status bwana? Si umerezi standard? Anakuja mtu ambaye ni wa standard yako. Kwa hiyo una option, inabidi umpeleke Serena kula. I don't know kama unanielewa ninachokizungumza hapa. Ili umaintain status, hautampeleka kula hapo Sinza. Maana kuna life unaliishi fulani, especially kwenye mtandao, na huyo mtu anakujua hivyo. Kwa hiyo inabidi umpeleke restaurant pale Serena ili jina lako lisalibike. Tayari umekula hela yote. Akiondoka unalia kweli kweli, Mungu wangu. Fake life, utakapohitajika kwenda sehemu fulani kulingana na maisha unayojiwekea, itakulazimisha ukanunue nguo za viwango fulani ambavyo umekuwa ukiwaambia watu unavyo. Tena unaweza kuchukua hela yote imradi tu utunze ile standard. Fake life. Fake life itakulazimisha ukodi gari Range, ukodi gari BMW, uende nayo sehemu kwa sababu umekuwa ukiposti. Sasa utawaambiaje unapoenda na Corolla? So itabidi ukodi hata kama ni siku 5 ukiwa na wale watu, kila siku inakutoka hela kutosha. Kwa hiyo watu wanafuja hela kwa ujinga kwa sababu ya fake life. Hawe na standard ile ambayo wameshawadanganya watu wanayo. Mwambie mwenzako, standard nzuri sio dhambi, lakini usilazimishe standard ambayo hujafikia. Itakuingiza kufuja hela ili umaintain standard, itakufanya utumie hela yote kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Leo unaambiwa tuna wageni, umekuwa ukiposti hapa, ndugu zako wako kijijini, wanaona unaposti vitu vya ajabu, uko sehemu fulani unaposti hivi. Wengine wanaendaga, naonaga wengine wanaendaga airport, sio wanasafiri. I don't know kama mnajua hiyo issue. Na unakuta bahati nzuri ana passport, anachukua anawekaga hapa, anaipiga passport picha, anaweka status, inaanza kupita, I'm about to fly. Kuna mtu mmoja aliniambia hadi wanatoaga hela kidogo kwa wale watu wa airport, wanaingia hadi ndani. I'm telling you, kuna watu wanahangaika na maisha haya. Anaenda ile sehemu imeandikwa departure, Au anamuomba mtu na kabegi. Mwingine mmoja alijisahau kwenye mtandao, begi lilikuwa jipya bado lina lebo. Anapost. Now ndugu zako wanatoka kijijini kwa sababu wamevutiwa na life. Maana yake mali ikiongezeka na walaji huongezeka. Ndugu zako wanavutiwa na life lako, wanaamua kutembelea ghafla. Una force standard, utaenda uchukue TV dukani, utachukua hiki ili wasione shida, wasione nini udhaifu. Unaweka na carpet haraka haraka, unaweka na vitu fake. Unaingia gharama we. Kama ulikuwa na kakiba unakakata ili watu tu wajue wewe ni mtu wa matawi. Mwambie mwenzako fake life. Mwambie kwa nguvu zote. Don't trust mtu ambaye anapenda kupost yuko maeneo mbalimbali. Hao watu ni waongo. Sio wote, lakini wengi ni waongo. Ni kujust kuconvince watu kwamba anaweza kwenda hapa akaingia hapa. Ya 11 ila sio mwisho kabisa. Kukosa plans, kukosa mipango. Pesa inayokosa mipangilio wewe inapotea. Lazima uwe ni mtu wa mipango. Kwa lugha nyingine budget. Hii fanye hiki, hii fanye hiki, hii ende hapa. Yaani unajua watu wanaishi maisha kiholela eh? Hata ukimpatia leo milioni 10 pa hana budget yote. Mithali 21:5. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Tafsiri mojawapo hapa ya ESV inaongea juu ya plans. ESV, English Standard Version. The plans of the diligent lead surely to abundance, but everyone who has comes only poverty. Umaskini unaletwa na nini? Na kukosa nini? Plans. Wataalamu wanasema hivi, weka plans za hela hata kama hela haijaja. Siku ikija unajua mahali pa kuipeleka. Lakini ghafla hapa achana na milioni 10, hiyo ni nyingi. Milioni 5 tu namtonga mtu hapa milioni 4 ta. Yaani ovyo anachanganyikiwa, ananyoa nyama kilo 10 za nini? Anaenda ananunua kilo 1 ya nyanya chungu. Yaani vitu vya ajabu. Yaani ukiona mtu wa hivi ujue kazipata ghafla na hana mpango. Anakuja nyumbani, unashangaa anaingia nyumbani na kibunda cha socks. Au zingine zinafanana kala. Huyu kapata hela ghafla. Tatizo ninajua hana plani ya nini? Anakuwa anamwamini Mungu nipe hela sasa ya nini? Hawezi kuelezea. Anachanganyikiwa. The Bible say every diligent man must have a plan. Lacking of plan, Biblia inasema it will lead you to poverty. Kivipi? Maana yake hela itakuja unafuja. Hii ndio sababu watu wengi wana akiba, kwa sababu no plans. Ya mwisho kabisa ya 12, ulaji wa fungu la 10 pamoja na dhabihu na matoleo mengine. Hii kibiblia inasema Mungu ataharibu hazina yako na ataharibu mapato yako. So kuna watu wanakosa, especially watu ambao wanakula fungu la 10, wanakosa akiba. And this is biblical. Ndugu zangu, usicheze na hii kitu. Kuna siku moja Mungu alishuka chini kwa njia ya nabii wake anaitwa Malaki kuwakemea wanadamu ambao alikuwa amewacha kipindi kirefu. Tatizo ninaloliona kwenye hasira ya Mungu, mtu akiachwa miaka 3, 4, 5 anafikiri Mungu amemwacha. Tatizo mimi ninachokiogopa kwa Mungu ni kitu hiki. Huwa kuna siku anasema Mungu anakukumbuka kwenye ghadhabu yake. Hii siku mimi ndo naiogopa. Narudia. Vitu vya kimungu viko hivi, unaweza kuacha miaka 10. Siku Mungu akikumbuka, Biblia inasema huwa Mungu anajifadhia kikombe cha mvinyo cha ghadhabu yake. Na anapokuacha sio kama amekusahau, huwa anakijaza mpaka kikombe kijae. Maandiko mengine yanataja kinapojaa kikombe cha mvinyo wa Mungu, mvinyo kinakisha hasira. Biblia inasema huwa anakimwaga kwa wanadamu. So unaweza kuwa kuna vitu unavyofanya Mungu anasubiri kikombe kijae. So fungu la 10 na dhabihu vinaharibu akaunti yako, na akaunti zenu zinatobolewa na hii kitu. Mungu amekupa kwenye mapato yako mafungu 9. Hebu angalia ulivyo jambazi. Amekupa mafungu 9. La kwanza lako, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa ya kwako. Afa kuambia la 10, 10. Lile la 10 lile 1 2 3 4 5 6 7 8 10. That 1 out of 10.
Akasema niletee mimi. Hii tabia imetoka kwa Adamu na Hawa na inaitwa ni dhambi ya asili, ambapo Mungu alimpatia Adamu na Hawa matunda mengi katika bustani, na aliwapatia na akasema, haya, huu mti tena mmoja hamtaki kugusa. Wakasema umetupa yote na hapa tutagusa. Na Biblia inasema ilipofanyika hilo swala la kugusa kitu ambacho Mungu amesema hiki ni changu msiguse, ndio anguko la dunia. Anguko lako la kiuchumi linaanzia hapo, la kugusa kitu ambacho Mungu amesema hiki ni changu. Tena Mungu alisema, Biblia inasema Mungu akamweka mwanadamu kwenye bustani ailime na kuitunza. Maana yake lima ili iendelee kuzalia, ila hii moja niachie. Adamu na Hawa akasema na hii tunagusa. Mpaka leo hiyo dhambi iko kanisani. Ya kusema Mungu anatupatia 9 peke yake. 9 haitoshi. Nataka na 10. Na fungu la 10 ni kitu rahisi tu. Maana yake ni 1 ya 10. Maana yake kila mapato unayopata gawanya kwa 10. Kwa hiyo kama ni 200,000, 20,000 si zako. Na ndio maana nikasema unatakiwa kuwa na hofu ya fungu la 10 na hofu ya akiba, kwamba katika hii pesa fungu la 10 nilitoe, na katika hii pesa lazima pawe na akiba. Jiwekee hiyo kanuni milele. Na cha kwanza kati ya hivyo ni kulikata fungu la 10, maana hili ni hatari. Hasara ya kutoweka akiba inaweza kukuta wewe tu na maisha yako, lakini hasara fungu la 10 inamhusu Mungu pia. Sasa angalia Mungu alivyofanya. Kitabu cha Malaki, kitabu kile cha Malaki mstari wa 8 hadi 11. Angalia mafungu ya 10 na dhabihu. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? What does it mean? Maana yake ile ni ya Mungu. Na najua kuna wengine wanajaribu kuleta debate za ajabu ajabu, huyo Mungu yuko wapi? Mbona ni mtumishi? Ni utaratibu Mungu aliosema hiyo pesa anayepokea kuhani. Hivi sio vitu vya kuongea, huo ni ujinga. Ni utaratibu Mungu alioweka. Mbona wakati tunakuombea Mungu ashuki, ila anakuombea kupitia mimi? Kama Mungu ameniamini mimi nikuombee na tumpe utukufu Mungu, na wewe unatakiwa uamini umpe mtumishi na bado umpe utukufu Mungu. So mimi niwe mwaminifu nikuwekee mkono na wewe umpe utukufu Mungu. Alafu wewe usio mwaminifu ulete kwa mtumishi alafu tumpe utukufu Mungu. Wewe unapoleta anatajwa binadamu, ila mimi ninapokuombea anatajwa Mungu. Sio sawa. Yule yule Mungu aliyemtumia mtumishi kupitisha nguvu zake, yule yule ndiye amemruhusu apokee mapato yake. Anampaje? Wao wawili wanajua. Haya ni maswali unajaribu kuzua tu siasa za kanisani. This is church politics ambazo hazina maana. Na urudisha andiko. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Neno zaka maana yake ni fungu la 10, au lugha nyingine inaitwa nini? Kikumi, ina majina mengi. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani. You see, umeona neno ghala? Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kuwa sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Meaning kinachofunga zile baraka ni nini? Kula fungu la 10. Kwa kipindi kile Mungu alikuwa amefunga. Na anasema mnaniibia zaka na dhabihu. Kuiba ni nini? Ngoja niwaambie. Kuna matatizo ya aina tatu au kama sio nne ya watu wa fungu la 10. Tatizo la kwanza, kuna watu kabisa hawajui kama kuna kutoa fungu la 10. Hawajui. Kundi la kwanza hilo. Kuna watu hawajui kabisa. Tena pengine ndo wanasikia leo. Kundi la pili la fungu la 10 ni wale wanaojua na watoi. Kundi la tatu la matatizo ya kutoa fungu la 10 ni wale ambao wanatoa lakini kwa kujisikia. Katoa leo, atoi tena. Atatoa baada ya miezi 4. Na kundi la nne watu wanaotoa fungu la 10 ni wanaotoa isiyo kamili, ambao ukienda kwenye maandiko haya yanasema mnatoa kilema. Na Mungu anasema nendeni mkampe hicho kilema kiongozi wenu wa kisiasa, yani liwali. Akipokea na mimi nitapokea. So wapo wanaotoa, for example, anapata milioni 1, fungu la 10 ni ngapi? Fungu la 10 100,000. Anaamua kuleta 80,000. Oh, itaonekana nzuri. Bahasha imenona. Na huwa anawaambia unapoamua kuchukua fungu la 10 kalileta ambaye halitoshi, haiwi sadaka wala haiwi fungu la 10. Haiko kokote. Ni kama umetoa zawadi. Kwa nini? Rudisha andiko Malaki. Leteni zaka kamili. Shida yao ilikuwa ni nini? Sio kwamba walikuwa waleti zaka.
Walikuwa wanaleta sio kamili. Maana ukienda huku chini analalamika, anasema mnaleta kilema. Kilema maana yake kilichopungua. Maana yake katika mifugo wao walikuwa wanatakiwa pia kutoa zaka. Anatafuta kile kilema ndo anapeleka. Sasa hii ukiendelea mbele, kwa nini nasema kwa nini Mungu akukasirikie? Aharibu kazi ya mikono yako. Kwa hiyo Mungu anaanza kuharibu, not a devil. Unaweka mkono hapa viendi. Unajaribu kuweka hapa viendi. Unajaribu kududuliza, mnaita sio kududuliza, kudunduliza, mnajua wenyewe. Unajaribu kuweka hapa viendi. Biblia inasema mimi Mungu nitaharibu kazi za mikono yenu. Anasema siku mkianza kutoa zaka ndo nitamkemea alaye. Kwa lugha nyingine Mungu ndiye alimruhusu alaye. So hii nimewaambia inaharibu sana akiba. Inaharibu uwezo wa kupata pesa. Unakuwa unapata pesa inaondoka. Unakuwa unapata pesa inaondoka. Unapata pesa inavuja. Especially ninyi mnaojua kweli. Wapo watu hawajui maana ya kutoa fungu la kumi. Hawajui chochote, hawajui fungu la kumi. Wapo wanaojua na hawatoi. Wapo wanaotoa wanatoka kujisikia. Alivyotoa mwaka, alivyotoa mishahara miwili hajawahi kutoa tena. Na wapo wanaotoa hawatoi iliyo kamili. Sasa ndugu zangu, hakuna mchawi mwingine. Biblia inasema siku mkijifunza ndio atamkemea alaye. Maana yake kwa lugha nyingine Mungu huwa anamruhusu anayekula. Sasa najua tukiongea hivi unajirekebisha, siku mbili unaacha. Nikwambie tu kwa herufi kubwa, hiki ndo kinachokuharibu. Tena Biblia bora ingesema unamuibia pastor, Biblia inasema unaniibia mimi. Imagine Mungu, yani Mungu aliyekuumba, huyo huyo unategemea eti akupe breakthrough, huyo unategemea akupe ulinzi, huyo unategemea alinde mali zako. Ndio maana hakuna ulinzi. So unaposema kutotoa fungu la kumi kuna haribu account yako, kuna haribu akiba yako, ni kwa sababu unakosa protection. Hebu angalia, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa. Kuna watu wanasema nimepitiwa. Nimepitiwa. Wala usiseme mbele ya huyo malaika, maana huwa kuna malaika mjumbe amewekwa kuangalia unavyofanya. Usije ukasema mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako? So Mungu anaweza kukasirikia karibu kazi ya mikono yako, sio shetani. I'm not talking about the devil. Mungu anasema nitaharibu kazi ya mikono yako. Biblia inasema kwa nini akukasirikie? Kwa sababu watu wanatoka visingizio, nimepitiwa. Anasema kwa nini? Anasema usilogwe ukasema umepitiwa mbele ya malaika. Maana yupo malaika anayepelekaga ripoti. Akasema utakaposema hivyo mimi nitakuja nitaharibu kazi ya mikono yako, sio shetani. Sasa nikuulize, kama Mungu ndo anaharibu maisha yako, mimi naombaje hapa inajibiwa? Mimi naanzia wapi kumuingilia Mungu? So chunga maisha yako. Kuna siasa zimeingia hasa kwenye mitandao ya kijamii za kujaribu kutetea kwamba fungu la kumi ni la agano la kale tu. Yesu anasema, enyi watu wanafiki, mwatoa zaka, yani fungu la kumi, bizari na mchicha, huku mkiacha mambo ya adili. Alafu Yesu akaconclude akasema, imewapasa kuyaanza mambo ya adili na wala msiache kuyafanya hayo mengine. Yapi? Ya zaka. Kwa Yesu hajawahi kukataza zaka. Inua mkono sema, Mungu, nimekuwa nikitubu na kuanza upya mambo ya fungu la kumi, lakini najikuta nimerudi kule tena. Hofu inapopungua narudi kule tena. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kwa hofu tu, lakini sio kwamba nakutii wewe. Naomba unisaidie mimi nisiharibu kazi zangu mwenyewe, ili yule alaye asiruhusiwe kwenye ghala zangu. Naomba unisaidie kutoa fungu la kumi kwanza lililo kamili na nilitoe kwa wakati. Sema amen. Lakini Biblia inasema na dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ina tafsiri mbili. Kwanza, tafsiri ya kwanza ya dhabihu ni best part. Nikiweka kwa Kiingereza inakaa vizuri. Best part ni dhabihu. Tafsiri ya pili ya dhabihu ni first fruit. Number one, best part. Number two, first fruit. Hiyo ni dhabihu. Kwa mfano, kwa mkulima aliyelima mazao na anatakiwa atoe fungu la kumi, anatakiwa atoe kitu kinachoitwa best what? Part. Anaangalia kati yale mavuno yake, which is the best part? Maana yake mahindi yote yaliyonona yanaitwa dhabihu. I understand ni ngumu. Every best maize is not for you. Mungu amekupa shamba ambalo sasa hilo shamba ni first, na nazungumzia tafsiri, kuna best na first. Hilo shamba unalima for the first time, au ni kama mna misimu miwili Tanzania, sio kama tuna misimu miwili au sio mingine, ule msimu mmoja wa first, wa kwanza, unaenda kuchukua kitu ambacho ni nini? Best out of it. Una kuku wako ambaye ameanza kutaga, Namba moja, kwanza ametaga ni first, alafu unachagua kati yaliyo best unayatoa. Umeanza kazi, na unapoanza kazi first mshahara unaochukua unautoa kama best yako inakuwa ni nini? Dhabihu. Ni ngumu sana kwa watu kwa sababu hawamtii Mungu, but ndivyo ilivyotakiwa. Ukienda kwenye Biblia, zamani za kale ilikuwa ngumu zaidi. Biblia inasema nanyi nitawapa mvua za vuli, na zile mvua za vuli mtaenda kutaabika kwa ajili ya mimi Bwana Mungu wenu, nanyi mtaleta mazao kutaabika kwenu kuwa limbuko kwangu. Limbuko na dhabihu. Sema haleluya. Sema dhabihu na malimbuko yangu nitayatoa kwa Bwana. Sema Mungu nisaidie kuwa na akiba, niyazingatie yote niliyofundishwa, yote haya 12 nikayazingatie katika jina la Yesu. Piga kelele amen.